Yes, hamjambo tena kwenu nyote wandugu wapendwa, watazamaji na wasikilizaji wa Kwetu TV, nyote kwa ujumla mnaoendelea kuwa nasi ndani ya taarifa zetu mbichi za kila siku na kila wakati. Tunawasalimia wanaotufuata wakiwa Marekani, Ulaya na Afrika. Salamu zetu ziwafikie kabisa, na tunawatakia tena asubuhi njema ya leo jeudi le 8 janvier 2026, tukiwakaribisha kwa mara nyingine ndani ya taarifa zetu za asubuhi ya leo. Kama kawaida tumewaletea habari mbichi kuhusu hali ya usalama mashariki mwa nchi ya Kongo pamoja na taarifa mbalimbali tena tofauti zinazosemekana nchini Kongo. Habari ambazo tumewaletea asubuhi ya leo, tutawapeleka moja kwa moja kwenye uwanja wa vita, tuwaambie kinachoendelea. Tutawaambia kuhusu habari zilizosambaa ya kwamba Jenerali Makanaki Kasimbira John alishakufa, ya kwamba aliuawa kuvita ya Mugogo. Tumewaletea ukweli sasa kuhusu hayo na tumewaletea taarifa mingi tena mbichi. Kama kawaida, unayoifuata ni Kwetu TV, ni channel inayokuletea taarifa za kweli tena zenye uhakika kutoka mashariki mwa nchi ya Kongo. Tunawasihi kusubscribe, yani kujiabone, muzisambaze habari hizi kwa walio wengi ziwafikie, mukumbuke kucomment na kuzilike habari hizi. Muendelee kujiunga nasi na grupe yetu ya WhatsApp ambapo mtakuwa napata habari zetu mbichi. Mujiunge nasi kupitia linki yenye iko pale chini ya titre hapo mu description kuko linki hiyo, ujiunge nasi kupitia hiyo linki kabisa, utakuwa unapata habari zetu zote kwa wakati za asubuhi, za mchana na za jioni. Bila kukawia, tufungue ukurasa wetu wa habari ambapo tutaanza tukiwaambia kuhusu kifo chake Jenerali Makanaki Kasimbira John, na tuwaambie ukweli kuhusu hayo. Habari zilisambaa siku ya jana ya kwamba Jenerali Makanaki Kasimbira John alikufia kufro ya Sud Kivu pale maeneo ya Mugogo kwenye AFC M23 na wazalendo wanapendaka kupigania sana kule Mugogo mpaka Kabimba inakwaka eneo za operation AFC M23 kutoka Uvira. Kuna wakati wanatakake maeneo hayo wanapigana, wazalendo nao wanashuka Kabimba wanapigana. Donc eneo hizo ni eneo za maoperation, donc ni zone d'operation kati ya pande mbili. Wakati walisambaza habari hizo, kuna foto ya maiti ya mwanajeshi ambayo walikuwa wakionyesha, foto ambayo ilikuwa ikionekana mtu kabisa akilala chini mwembamba hivi akiwa na makamba moya hivi, wanasema kwamba yule ni Jenerali Makanaki Kasimbira John. Baada ya masaa machache na habari hizo zimesambaa, Jenerali Makanaki Kasimbira John akaonekana akiwa Makobola. Video yake ndiyo hii, wakati alikuwa akikanusha kuhusu kifo chake ambacho kilikuwa kimetangazwa kumedia, na akasema kwamba huo mtu ambaye walikuwa wakimeonyesha ya kwamba ni yeye eti alishapoteza maisha yake ni mwanajeshi wa AFC M23. Fuateni video hiyo.
Ndio. Sasa watu wanasema kiongozi Makanaki Kasimbira John alikufa, njoo huyu yuko hai. Leo ni siku ya tatu tarehe 7 mwezi wa kwanza mwaka wa 2026, donc le 7 janvier 2026. Wanasema Makanaki alikufa. Bo, tulishakiaona ni maiti ya M23 yenye tuliua hapa Luanga, na ile maiti inavaa nani kamba mshingo na kartushere ya noir ndio yenye inavala ile maiti. Nawaza mzee Makanaki huyu yuko hapa, yuko anatafuna majani ya pori. Mzee, wewe uko mtu wa pori, mbona unatafuna majani sana?
Niko mtu asilia, tuko batoto ya bababu.
Mbona wanasema ulifariki, umepigwa bomu, umefariki, wamekuchinja sijui. Wanachukua maiti, wanaitengeneza, wanasema ni wewe.
Asante sana bwana journaliste, ni mimi Makanaki Kasimbira John, niko kwa muda, niko hapa kweta hapa ku front Makobola.
Makobola hapa.
Ndio.
Mko na uongozi wengine hapa?
Tuko na uongozi wote wa wazalendo na FARDC yote na viongozi wote wengine bote biko ba komanda secteur na wengine wote.
Correct. Okay.
Hapa naona kiongozi Mbole iko hapa karibu yako. Naona kiongozi Kibido.
Na komanda sektere huyo ya Tanganyika.
Mkubwa wa mbali huyu wa sektere ya ngambo ya Tanganyika. Watu wa Tanganyika wako hapa na wengine wa viongozi hapa.
Na komanda sektere huyo
Naona kiongozi mwingine Mutula
wa Sebele huyo.
kutoka Sebele. Wote wamekusanyika hapa na majeshi wapo.
Wote biko hapa.
Dokta, nilisikia jina ya daktari mganga anayetunza watu hapa. Anaitwa Miner.
Ndo we.
Dr. Miner. Mbona silaha ni kubwa kuzidi?
Ndiyo vile.
Ni wewe unachanja watu dawa ya kufanya vita?
Ndiyo mzee.
Jina unaitwa
Dogita Minere.
Dr. Miner.
Ya pili naitwa Mbirize na Ngwira.
Mbilize na Ngwira. Una dawa kali.
Ndiyo.
Inazuia risasi.
Ndiyo mzee.
Mungu asifiwe. Hao wote ni watu ambao wanasogelea kiongozi Makanaki kwa kushuhudia kwamba hajakufa. Ndiyo kiongozi.
Sawa, merci. Napenda kuambia wakongomani wote wala wazalendo wote na rais wetu Fatshi Béton Tshisekedi RFI Mokili Mobimba, kama mtoto wake Makanaki Kasimbira John kwa hapa Kadandari au aleze, tunaendelea na kufanya kazi ya nchi, na wale maadui wenye kuhusika na ile mambo ya kusema sema ni hao ndo wanafariki sana, ndo wanapenda bakaze wenzao moyo bale kuogopa kwenda muvita, bakaze moyo wa kusema hapana, mwende tu tunaenda na kuua bale balidere yabo, msiogope.
Mungu abariki.
Lakini sisi tuko na tunaenda tunabapiga tu hadi mwisho. Napenda kuambia wakongomani wote wawe huru. Mimi Makanaki huyu niko kabisa, niko mzima hapa, ni RFI please please Kadandari.
RFI please please. Mimi
Bana moto.
najua adui anafanya kampeni kwa sababu wa vijana wetu wazalendo waregee moyo, wajue kiongozi shujaa amefariki. Shujaa yupo. Mmemuona, watu wote wanamuona na shuhudia kwamba Makanaki yupo. Wanamuona wote watu.
Ile ni mambo ya adui yule, na tuko na shujaa moya, ni Mungu ndio anaenda kutupigania.
Asante, asante, asante sana.
Asante.
Hata Mika yuko hapa. Ni huyu? Ni Mika huyu?
Ni Mika huyu.
Ni Mika huyu?
Mie naona ni Mika.
Kumsalimia kiongozi Kadandari.
Mie naona kabisa pale ni Mika.
RFI please please.
Kiongozi mwenye mapambano. Mungu abariki sana.
Asante.
Asante sana.
Adui atachoka.
Okay.
Atapigwa hadi achoke.
Okay.
Mungu asifiwe.
Hata mzee Nakale iko pale.
Na yupo?
Mzee wa Gongo. Mzee wa Gongo, mzee wa Gongo.
Mzee wa Gongo. Inafahamika kwamba viongozi wote wapo.
Nadhani kwamba hapo ukweli mmeupata. Ni wengi ambao walikuwa wakiniuliza kuhusu kifo chake depuis jana jioni, wakiniambia vipi, mbone hautuambie kuhusu kifo chake General Makanaki Kasimbira John aisha kufa au? Kama kawaida mimi siwapeagi habari bila kupata confirmation na kujua realite ya mambo jinsi iko. Huo ndio ukweli, Makanaki Kasimbira John yuko hai na iko Makobola, tofauti na habari ambazo zilisambaa siku ya jana kwenye mitandao ya kijamii ya kwamba aliuawa kufro. Tuendelee na taarifa zetu. Huko mjini Uvira, waasi wa M23 toujours njo wenyewe wanakontrole mji huo. Habari za kujiondoa kwao mjini Uvira zingali habari zenye viongozi wa M23 wanatangazaka tu ku media, ila wao wangali mjini Uvira, na depuis watangaze kuondoka kwao mjini Uvira, viongozi wao wanaendelea kusema kwamba hawako mjini Uvira, mais realite ni ya kwamba wao ndio wenyewe wangali mjini Uvira. Patrick Muyaya siku ya jana wakati alikuwa ku emission ya Dialogue entre Congolais ile yenyewe inakuwaka ku Radio Okapi, alisema kwamba waasi wa M23 na washirika wao RDF walidanganyaka communauté nationale na internationale ya kwamba waliondoka mjini Uvira, ikiwa si kweli kabisa wao wangali mjini Uvira. Kutokana na hayo, serikali ya Kongo ikasimamisha maongezi ambayo yalikuwa yakifanyika huko Doha kati ya pande mbili. Munajua ya kwamba huko Doha kulikuwa kukifanyika mazungumzo kati ya serikali ya Kongo na waasi wa M23 ili kumaliza vita na mgogoro mashariki mwa nchi ya Kongo kupitia maongezi. Wakati AFC M23 ilitangazaka kujiondoa mjini Uvira na wakaendelea kubakia pale, gouvernement ya Kongo ilisimamishaka maongezi hayo kwa sababu walikuwa wanaona kwamba wanawachezea kabisa. Kivipi wanaweza kutangaza hayo wabakie hayo wakati hayo ambayo walikuwa wameagizwa kuyafanya Ni mojawapo ya mambo ambayo walikuwa wamekubaliana kupitia maongezi hayo. Na hata wakati waasi wa AFC M23 walikuwa wametangaza kujiondoa mjini Uvira, wakaendelea kubakia pale. Baada ya siku chache walifikaka huko Doha, delegation ya AFC M23 ilifikaka huko Doha kwa kufanya maongezi, wakakutana serikali ya Kongo iko kule, wakatangaza ya kwamba serikali ya Kongo haipatikane. President Felix Tshisekedi akasema kwamba hawezi kabisa kufanya maongezi wakati wanaendelea kuwachezea na kudanganya makomunote international na hata hao wapatanishi kupitia kujiondoa kwao mjini Uvira kwa Bongo. Jana sasa Patrick Muyaya alisema kwamba ili maongezi kati ya pande mbili yaendelee, zile prosesisi zinazo lenga kumaliza migogoro na vita mashariki mwa nchi ya Kongo kupitia maongezi, AFC M23 na washirika wao RDF wanapaswa kurudia ndani ya pozisio zao ambazo walikuwa ndani kabla ya kufika mjini Uvira. Donc wanapaswa kurudia Kamanyola, wanapaswa kutoka Uvira wanarudia Kamanyola ili kuwafanya watu wawaamini ni hao wanao wapatanisha waamini ni gouvernement ya Congo iwaamini. Donc kama signe de confiance wanapaswa kuondoka mjini Uvira mpaka kuwafike Kamanyola kule kwenye walikuwaka kabla ya kufanya vita mpaka Kamanyola, na pale njo maongezi yataanzishwa upya kati ya serikali ya Kongo na AFC M23. Kama si hivyo, serikali ya Kongo haitafanya tena maongezi na waasi hao wa AFC M23. Hayo yalisemwa na Patrick Muyaya siku ya jana wakati alikuwa kwenye emission ya Dialogue entre Congolais ku Radio Okapi, kaonesha ya kwamba serikali ya Kongo haiko tayari tena kufanya mazungumzo na waasi wa AFC M23 wakati hawajaondoka mjini Uvira kama walivyoagizwa na wapatanishi wao. Tuendelee na taarifa zetu. Wakaaji wengi waliokimbia maeneo yao wakakimbilia Burundi wanaendelea kupoteza maisha yao kutokana na hali ya maisha ambayo si mazuri. Karibu wakimbizi sai senke wa Kongo wamepoteza maisha yao katika kipindi cha wiki mbili ni katika kambi kadhaa zilizoko Burundi. Taarifa hiyo ilitangazwa hadharani le 5 janvier na shirika la wananchi la amani la uwiano na la uwiano wa jamii CPCC ambalo linatoa tahadhari kuhusu kuzorota kwa hali ya maisha katika vituo hivi vya mapokezi. Kulingana na Ahadi Byamasu, mwenyekiti wa kamati kuu ya CPCC, vifo hivi vinatokana hasa na ukosefu wa misaada ya kibinadamu, hasa kuhusu makazi, huduma za matibabu na chakula. Pia anaripoti mashambulizi yanayolenga baadhi ya wakimbizi yanayofanywa na watu wenye mishale na visu. Kwa kuzingatia hali hii ya kutisha, CPCC inawasihi mamlaka za Kongo na washirika wa kimataifa kuingilia kati kwa kutoa msaada wa kibinadamu wenye heshima na endelevu kwa watu waliokimbia makazi yao ambao wamekimbia vurugu zilizosababishwa na AFC M23. Kulingana na shirika hilo, usaidizi ulioongezeka ungewalinda vyema watu hao walio katika mazingira magumu kutokana na hatari nyingi wanazo kabiliana nazo. Wakimbizi wa Kongo waliowasili hivi karibuni kutoka maeneo ya Uvira na Fizi katika jimbo la Kivu Kusini kwa sasa wanahifadhiwa katika kambi za Rugombo, Rumonge na Gatumba nchini Burundi. Juhudi za Radio Okapi kupata maoni kutoka kwa UNHCR nchini Burundi na mamlaka ya mkoa wa Kivu Kusini hazijafaulu. Hapo ni Wakongo waliokimbilia makambi ya wadeplace nchini Burundi ambao wanaendelea kupoteza maisha yao kutokana na maisha magumu wanayoyapitia. Hapo kabisa mambo hayaendeki vizuri kwa wakimbizi. Tuendelee na taarifa zetu. Mjini Goma, kikosi cha AFC M23 chatangaza mazishi ya waathiriwa wa mabomu huko Masisi. Kulingana na chanzo hicho hicho, miili ya waathiriwa itaonyeshwa kwanza katika uwanja wa Unité mjini Goma mbele ya viongozi wakuu wa waasi na familia za waathiriwa kabla ya kusafirishwa hadi makaburini. Mazishi haya yanafanyika kinyume na matakwa ya baadhi ya familia za waathiriwa ambao wanalaani ukweli kwamba miili hiyo ilisafirishwa hadi Goma na waasi wa AFC M23 bila idhini yao. Siku ya Jumamosi le 3 janvier 2026, shambulio la anga la jeshi la Kongo ambalo lililenga nafasi ya waasi wa AFC M23 katika kituo cha Masisi linaripotiwa kupotoka kutoka kwenye njia yake na kugonga nyumba ya shirika lisilo la kiserikali la War Child na kusababisha vifo na majeraha miongoni mwa wanawake, wanaume na watoto ambao kadhaa bado wamelazwa hospitalini. Kufuatia mkasa huu katika kituo cha Masisi, watu kadhaa mashuhuri katika eneo hilo, huku wakishtumu kitendo hiki ambacho wanakielezea kama kisicho cha kibinadamu, wanatoa wito wa uchunguzi huru ili wahusika waweze kuwajibika kwa matendo yao mbele ya mahakama zenye uwezo. Hapo ni mjini Goma kwenye waasi wa AFC M23 watafanya mazishi ya wale wakaji waliopoteza maisha yao wakati wa shambulio la ndege huko Masisi Centre. Baada ya ndege hiyo kupiga Masisi Centre ikaua hao watu, siku moja baadaye waasi wa AFC M23 walifikaka hapo, maiti zote wakazibeba Goma, ambapo wakaji walikuwa wamekataa hayo, walikuwa wakiomba waasi wa AFC M23 waziache maiti hizo huko, pui wakaji wafanye mazishi. AFC M23 ikakataa hayo, ikawabeba Goma. Wakati walifika Goma, mazishi yao wakayaandaa, na mazishi hayo yatafanyika siku ya leo. Tuendelee na taarifa zetu, tuwapeleke kwenye shamba la vita mu territoire ya Masisi na Rutshuru. Huko Rutshuru kwanza, hali ni ya utulivu baada ya mapigano makali kati ya wazalendo CMC na waasi wa AFC M23 huko Rubona, ile mlima inayokuwa karibu na kituo cha Bukombo. Bukombo inapatikana mu groupement ya jina toujours ya Bukombo, na pale ni mu territoire ya Rutshuru. Mapigano makali yaliripotiwa hapo siku ya jana na juzi kwanza, saa za usiku. Mapigano hayo yalikuwa makali mpaka population wakaanza kukimbia kituo cha Bukombo. Baada ya mapigano ya siku hizo mbili, wazalendo walikuwa repousse, hawakufanikiwa kuirécupérer Bukombo wakati walipigana kuanzia Rubona. Baada ya siku hizo mbili walikuwa repousse, wakarejea mu maposition zao tofauti. Na mu territoire ya Masisi hali ni ya utulivu, hakuna mapigano. Axe Buhimba huko kwenye mapigano yalikuwa yakiripotiwa, wakaaji wako na rejea vijijini mwao, hali ni ya utulivu, hakuna mapigano. Hii ni siku ya tatu bila kuripotiwa kwa mapigano hapo. Wakaaji wanaona ya kwamba hali kwa sasa ni ya utulivu, wako wanarejea vijijini mwao wakikuja kuendelea na maisha yao ya kawaida. Hapo ni Masisi. Walikale vile vile, maeneo ya Kibati, hakuna mapigano yanayoripotiwa tena hapo donko kufromo maeneo tofauti nako hakuna vita vile vile. Na mu territoire ya Uvira mu province ya Sud Kivu nako asubuhi ya leo hali ni ya utulivu. Tutaendelea kuzifuatilia kwa karibu habari kutoka kwenye uwanja wa vita kama kawaida, kukikuwa changement tutawajuza ndani ya habari zifuatazo. Asante basi na washukuru sana kwa kuwa mnaendelea kuwa nasi ndani ya taarifa zetu. Tupatane ndani ya taarifa zifuatazo. Asante.